Kumshukuru Mungu na kwa kweli hatukutegemea kabisa,
I want to first thank God. We didn't expect kabisa,
lakini sifa na utukufu ni kwa Mungu.
but we give all the glory to God. Muwe na kiasi.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa Afrika Mashariki, ma-PTs wote.
I want to take this opportunity to thank all the leaders of East Africa, all the PTs.
Jamani, yani sisi tunafanya hii biashara kwa ushirikiano na upendo mkubwa sana.
We are working this business with love and unity.
Yes, lakini in a very special way napenda kumshukuru my upline
In a special way, I want to thank my upline,
PT Hosi.
Hosiana. Aya.
Asante kwa kunipa ujasiri Hosiana.
Hosiana, thank you for giving me this courage.
Asante kwa kunilea hivi nilivyo ni wewe.
Thank you for raising me the way I am. This is you.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Lakini pia napenda kuwashukuru viongozi wote wa Neolife.
I want to thank all the Neolife leaders.
My mentor Rico Brown, I am your product.
Rico Brown ambaye ndo ameniongoza, mimi ni bidhaa yake.
Thank you so much for believing in me since day one.
Asante.
Lakini pia viongozi wangu wakubwa sana sana.
Also my leaders that are
Drew, thank you so much for supporting me. Support yako kwenye timu yangu ni kubwa sana.
asante sana Drew kwa kunisupport. Support yako kwa timu yangu ni kubwa sana.
I have this one brother, mtu ambaye namheshimu sana, mtu ambaye
I have this person that I respect so much.
nampenda sana.
I love so much.
Niwaambieni tu, he has a special place in my heart, Freddy Garcia. Thank you so much.
Karibu Kasia. Haya, ameheshimiwa sana sasa, tuendelee
In a very, very special way,
kwa njia ya kipekee kabisa.
napenda kumshukuru mume wangu, partner wangu kipenzi.
Haya, I want to thank my husband.
Watu wengi sana wanamuona Husna, lakini nyuma ya Husna kuna jemedari mmoja kiboko. Niwaambieni, namuita mastermind, yani ni jemedari.
I call him the mastermind for supporting me.
Asante sana, you are the best partner in the world. I love you so much.
Nakupenda sana.
Nilianza hii biashara nikiwa mwanafunzi ninayetafuta 50,000 ya matumizi.
I started this business as a student looking for 50,000.
Leo hii biashara imetubadilishia kabisa maisha yetu.
Today the business has completely changed our lives.
Tunaishi kwenye ghorofa, tuna uhuru wa kifedha, tuna furaha sana.
We have money, we live in a storied house, and we are very excited.
Neno naotaka nikwambie my dear, kila mtu anaweza kuwa chochote kile.
Nachotaka kuambia kila mtu, anyone can do what they want.
Nenda kafanye kazi kwa bidii ukimtanguliza Mungu and you will be unstoppable.
Put God first and work hard and you will be unstoppable.
Niwaambieni tu,
Let me just tell you,
kila kitu kinawezekana.
Fanikiwe.